Bwana, wanakwambia tamaa ya pesa na mali ndivyo vinafanya undugu na urafiki kuvunjika, ndio mzazi?
Yeah, ndo manake.
Noma sana. Sasa bwana, tuna Dr. Dre lakini tuna Eazy-E mwanzoni kabisa mwa miaka 1984 hivi, si ndio? Bwana Shaka Boy Gaddafi wa mitaa bebe, lakini nipo na mzazi hapa.
N6 DL ndo sauti inayosikika ndani ya mjengo.
Eh bwana, noma sana. Eh bwana, 1984 kule California Marekani kulikuwa na marafiki wawili wakubwa. Hapa namzungumzia Dr. Dre pamoja na Eazy-E, si ndio? Eh bwana, nataka tupite, si ndio?
Washikaji walikutana, mmoja alikuwa na kipaji cha muziki cha kutengeneza muziki, lakini mwingine alikuwa hana kipaji cha muziki, lakini yeye ana pesa na ndoto zake ni kuanzisha biashara ya muziki.
Sure. Eazy-E. Yeah.
Mtu ambaye alikuwa na kipaji cha muziki cha kutengeneza beat kali pamoja na kurap alikuwa ni Dr.
Dr. Dre.
Dre, lakini alikuwa hana pesa. Sasa kipindi hicho, wakati ana kipaji hicho, kabla hawajakutana, mwanzoni alikuwa anafanya kazi ya muziki wa dance na muziki wa electro kabla hawajakutana, kwa sababu alikuwa ana mtaji.
Dance. Kabla hajaja kwenye rap gangster. Sure.
Kwa hiyo wakati huo kipindi anafanya hizo kazi hiyo miaka 1984 85 ndo ndipo walikutana wale washikaji na Eazy-E akamwona mwamba anajua sana, kwa sababu alikuwa anatengeneza vitu vinaondoka kwa wakati ule, akaamua waungane, mmoja ana pesa, mmoja ana kipaji na
Walikutana, si ndio? Atengeneza vitu vinaonekana, beat kali, si ndio? Sasa bwana, 1985 wakaungana wakatengeneza record label.
yes,
Tunaifahamu eh? Tupite kwenye record label yao.
mwaka 1885 985 ndipo NWA ilianzishwa.
Yeah. Ilianzishwa. I mean kilevu chake watu wana
Nigga with Attitude ndio ilikuwa kirefu chake, na ilikuwa ni
bwana kuna mtu mmoja aliniambia, "Shaka, wewe ni mweusi, sasa hii ndo maana halisi ya nigga." Si ndio eh?
kwa hiyo Nigga with Attitude ilianzishwa mwaka 1985.
85.
Wakati inaanzishwa ile alikuwepo Ice Cube pamoja na au ndo watu walikuwa watu wakuu, Ice Cube, Eazy-E na Dr.
Watu wakuu.
Dre, si ndio?
Dr. Dre mwenyewe mtaalamu,
Baada ya hapo ndo wakaanzisha hiyo record label yao ya Ruthless Record, ambao ndipo ilikuwa ndo kama studios.
Studio zao zile, si ndio?
Ndio hiyo ilikuwa mwaka 1985.
85. Lakini walikuja kuachia album moja kali ilifanya vizuri zaidi, si ndio? Ambayo iliwatambulisha.
Hiyo ilikuwa inaitwa Outer Compton.
Bwana, noma sana. Mimi majina yake yananishinda jamani.
Kwa nini?
Ah, nachoka kuelekeza. Anyway, tuendelee mzee mkubwa.
Baada ya kuachia hiyo album ndipo washikaji wakajulikana sasa duniani kwamba wanafanya kitu gani.
Ndio.
Kwenye hiyo album walipinga sana masuala ya uonevu wa polisi, lakini pia walitambulisha rap gangster kwa wakati ule, na ndipo rap ikatambulika ufasaha, si ndio?
Wa polisi wale, si ndio? Ufasaha noma sure.
Wakati sa albamu hiyo imetoka 1985, kifupi albamu ilifanya poa sana, ilikimbiza.
85.
Wewe pigia hesabu kwamba mpaka dunia ikatambua kwamba wanafanya kitu gani.
Ikatambua kuna watu wanafanya kitu gani. Utambulisho wa Dr. Dre pamoja na Eazy-E ukaanza kuonekana, si ndio?
Yeah. Lakini sasa baada ya hapo mwaka 1986 hivi Ice Cube yeye aliona mieyusho pale pale kwenye record label, kwa sababu kulikuwa kuna masuala ya unyonyaji, masuala ya mikataba na masuala ya nini ya pesa zilikuwa hazitoki kwa wakati.
Mieyusho pale Ruthless Record. Pesa sasa. Hilo ndo swala kubwa sasa bwana, 1986 hivi bwana, unajua mkishafanya kitu poa zaidi lazima kila mtu atataka utawala pale, si ndio?
Watu wanafanya
Hilo ndo liloibuka pale Ruthless Record.
Ndio ya kama nilivyokuambia kwamba washikaji walikuwa wanafanya kazi na kazi zilianza kuonekana duniani, lakini kulikuwa kuna unyonyaji fulani hivi. Kwa hiyo washikaji wakaanza kuona mieyusho ambao walikuwa wamechukuliwa pale kwa ajili ya kufanya kazi, wakaanza kuondoka mmoja mmoja.
Sure.
Alianza kuondoka Ice Cube mwaka 1986 hiyo 87, lakini lengo letu ni kuonyesha ugomvi wa Dr.
Ice Cube mwenyewe, ugomvi wa Dr.
Dre na Eazy-E.
Dre pamoja na Eazy-E.
Eazy-E mwenyewe mwaka 1989 hivi mpaka 90 ndipo alianza kuona na yeye kwa nini Ice Cube aliondoka, kwamba aliona kwamba anatengeneza biti nyingi na zinafanya poa, lakini mikataba inambana na pesa hapati.
Kwa nini? Lakini mikataba inambana, mshahara mdogo, si ndio?
Kwa hiyo mpaka mwaka 1991 ndipo naye akachukua maamuzi ya kuondoka katika lebo.
Ya kuondoka.
Alivyoondoka,
Kuna record label alienda kuitengeneza pale, si ndio?
kipindi anaondoka alikutana na Suge Knight.
Jamaa akamshawishi kwamba wakaanzishe record label nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Death Row Records. Hapo ndipo Death Row Records ilipatikana mwaka 1991.
Ilipatikana 91,
And it's playing me. Motherfuck Dre, motherfuck Snoop, motherfuck Death Row. Yo, and here comes my next blow. 'Cause I'm the
si ndio?
Ndio
Mpaka 93, si ndio?
ya
93 alikuja kujibu ile diss track. Bwana, kuna jina fulani ya ile diss track bwana, mimi nataka utaje wewe, mimi sihitaji
mwaka 93 hiyo. Unajua ala ya diss track mwanangu, mtu akikudiss usikae kimya, inabidi nawe utoe mapigo.
kumjibu.
93 hiyo Dr. Eazy-E naye alitoa diss track yake, alimjibu.
Eazy-E mwenyewe alitoa diss track. Mimi naitaka jina sasa.
Ngoma ilikuwa inaitwa The Real
Bwana, noma sana. Mimi nachoka kuelekeza bwana.
Sikia mule ndani ya diss track, mule ndani ya hiyo ngoma jamaa alimchana sana Dr.
Dr.
Dre.
Dre
Alisema mwanzoni Dr. Dre bana alikuwa sio gangster kabla ya kuungana na nili yeye mitikasi yake ilikuwa ni masuala ya muziki ya nini, alikuwa anapiga maklabu nini kabla hajaanza kufanya hip hop.
sio gangster, alikuwa anafanya muziki ya dance nini. Yeah. Hip hop.
Kwa hiyo alimchana sana mule, na kipindi hicho alikuwa bado hajajipata, alikuwa anavaa nguo zilizochakaa chakaa nini.
Hajajipata, alikuwa
Kwa hiyo yote jamaa akayataja mule, na ni moja kati ya diss track ambao watu walipenda sana, waliona kwamba Eazy-E kaua sana, kwa sababu alitaja uhalisia wote, hakuficha kitu tokea mwanzo, kampata Dr.
Eazy-E kaua sana.
Dre mpaka amefanikiwa kumkuza. Kwa hiyo watu waliona ni diss track fulani hivi ambao imetaja uhalisia sana.
Sure. Sasa hapo hapo.
Hiyo ilikuwa 93.
Kwa nini 93 eh? Mimi ndo nataka tuendelee 93. Hivi kwako sasa Asumani.
Yes.
Hivi unaona ni shida gani ambayo inawakuta wasanii kwamba ukishakuwa msanii unafanya fanya sana mambo ya anasa? Ili jambo lilimkuta Eazy-E, si ndio?
Ya 95 hiyo.
Eazy-E alikuwa ni mlevi sana wa mademu. 95 alikuwa mlevi sana wa mademu.
Mwaka 95 baada ya kutoa hiyo diss track ya nanili, ilikuwa inaitwaje kweli? The Real Motherfucker.
Bwana.
Baada ya kutoa hiyo ngoma 94 hakukutokea kitu, pakawa kimya.
Kitu chochote kwa kimya tu. Ndio.
95 mwamba akapatwa na maradhi ya ukimwi.
Maradhi.
Unajua muda ule kipindi kile hela ilikuwepo ya kutosha, kwa wana walikuwa wanakula bata sana, unaambiwa walikuwa walali wazee wao
Ila kutosha kwa mademu sana. Bwana, unapokula bata bwana, kumbuka bwana nini, si unajua mtaalamu Eazy-E anakuja kupata ukimwi. Au ukimwi kwa lugha yenu mnahitaji.
Aliugua. Sisi hauna jina kwetu unasema ukimwi. Lakini sonona kipindi amepata yale maradhi, kitu cha kushangaza au tunaweza kusema kitu cha kushangaza au cha ajabu, lakini pia ni kitu jambo jema.
Sure.
Dr. Dre alienda, walikuwa wana beef tayari na wamechangia kuvunjika kwa lebo ya NWA, lakini baada ya kuugua mshikaji ni kama vile alionyesha fadhila fulani hivi, alienda kumtembelea hospitalini kumjulia hali, lakini pia kuna vitu waliongea pale, ni kama vile walitaka waje wafanye collab, lakini haikuwezekana kwa sababu kipindi wanafanya vile mauti alimkuta mshikaji kabla hawajakamilisha malengo yao.
NWA. Fadhila Dr. Dre wafanye collab tena, si ndio? Eazy-E akafa ndio. Hajakamilisha kufanya ile collab yao.
Kwa jamaa akadedi pale, na ndipo ulikuwa mwisho wa beef lao baada ya
Bifu likaisha sababu ya kufa, si ndio?
lakini kitu ambacho yani watu wa muziki wanasema kwamba bila Dr. Dre na Eazy-E, sana sana bila Eazy-E, kwa sababu Eazy-E ndo aliweka nguvu kubwa sana, aliwekeza muziki.
Pesa, si mwekezaji.
Unajua bila pesa vitu havitembei.
Yeah, sure.
Wanasema bila Eazy-E labda West Coast yani isingo kuwepo, kwa sababu wenyewe ndo walizalisha wale marappers kina Eminem, kina Snoop Dogg, kina Tupac alikuwa ni mkubwa mkubwa, lakini kupitia hawa ndo
Isingekuwepo, si ndio? Na Snoop kia kakua, si ndio?
kina nani 50 Cent wote wametokea humu.
Wote walizaliwa huku, si ndio?
Rap Gangsta ni kifupi imetokea humu.
Ina maana mpaka kina Kanye West wote wanafata nyayo tu.
Kanye West hayumo humu.
Ewe no, mimi nachoka kuelekeza bwana Shaka Boy Gaddafi wa mitaani baby, si ndio?
Sisi hatuongei, hatuenezi umbea kuhusu hip hop, tunaongea ukweli kuhusu hip hop. Bana, is 2 and 6 the hell ndo sauti inayosikika ndani ya The Evening Gossip. Tulikuwa na wewe hapa vyema katika panaitwaje kweli? East African Logistics and Logistics.
Bwana East Africa Commercial and Logistics Center.
Bana, leo hatuna mdhamini au mdhamini ni East Africa mwenyewe.
Bwana mdhamini ni East Africa Commercial and Logistics Center, si ndio? Noma sana, tutakutana tukionana.